Mbao FC ndio ambao watakwenda kuanza mpira ule ambao ile kwenye mashambulizi wanaongozwa na Pastor Atanas na Said Hamis.
Mchezaji ambao ukiangalia Pastor Atanas amekuwa kidogo hana misimu mizuri ya Shim katika timu ambazo amekuwa anapita. Tulimuona wakati yuko Stand alicheza vizuri, alipokwenda Simba mambo yakawa sio mazuri, akarejea akaenda Kagera Sugar mambo yakawa sio mazuri. Ngoja tuone atafanya nini akiwa na timu yake mpya ya Mbao.
Safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza na imeanza hivyo, mchezo wa nne timu hizi zikikutana, mchezo wa kwanza wa ligi kuu. Alliance imekwisha poteza michezo miwili wakati wakitoka sare mchezo mmoja. Mchezo wa nne, mchezo wa mashindano. Ni kona ya kwanza kabisa mchezo. Ingiza kona ya chini ndani kule, Hussein Seleman. Cheza tena kwa kichwa Hamim Abdul kwenye himaya Mbao. Hussein Chanjabuga kuingia mwenyewe, cross Mujarab ndani, lakini David Mwasa anafanikiwa bado kubakisha tena mchezoni mpira ule. Ndosha kwa kichwa Herbert Charles. Ndani tena Pastori. Rejesha kwa Hamim. Anachagua kucheza mzuri kula tambaa panya nje. Jaribio zuri sana anafanya Mbao. Mashabiki wa Alliance ni kitu gani wanakitaka katika mchezo wa leo? Ali Musa. Salamu zinapita uzuri sasa, anajaribu kusogea tena anaangua nazi. Kulikuwa na nafasi ya kutulia na kufanya vitu vingine ambavyo pengine Mbao angenufaika navyo, na hii ni nafasi ya pili kama si ya tatu ambayo anaipata. Bwana anza wao sasa. Hans Masud anapigwa huku watu wanaongea. Hans samisha upande. Israel Mwenda weka njiani kumtafuta David Nyange,
Juma Nyange yule
Juma Nyange,
matokeo, lakini kama itashindikana, Alliance wamekuwa katika upande ambao huwa na faida sana.
Hans Masud Chinedu Okapo, Michael Chinedu, Michael Chinedu offside. Alichomoka vizuri sana Michael Chinedu, pia ukitengenezwa na Hans, lakini tayari alikwisha jenga kibanda. Ndiye ambaye anakwenda kuchukua jukumu lile. Nyakati hizi ameamua kutengeneza, bado wanao wao kwenye eneo la hatari, kataa tena. Hussein Seleman. Safari sasa kushaanzisha mbele. Emmanuel Morris 4 kwa 4. Emmanuel Morris ambao anakwenda kufanya shambulizi kwenye eneo la hatari. Pastor Atanas, what a miss! Hamim tayari ana kadi ya njano. Pastor Atanas yeye na nyavu. Ingiza jaro uzuri Hamim, eneo la hatari, cheza kwa kichwa, bado kataa kwenye eneo la mstari kuelekea kwenye goli. Fanya kazi ya ziada sana Geoffrey Luseke.
Geoffrey Luseke. Geoffrey Luseke mdogo wake na Kigi Makasi huyo.
Haya, Emmanuel Morris mtumbuka, Pastor Atanas taliwa tena na Joseph, taka kuupenyeza, chezea mtu kikoi. Said Hamis pembeni, Vincent, salamu zinafika uzuri. Herbert Charles kataa mlinda mlango Kelvin Richard. Oh. Hamim taka kusogea tena mwenyewe akifanya majaribio hatari zaidi Mbao.
Utaona namna ambavyo Mbao wametengeneza nafasi wakashindwa kuzitumia. Mtu kama Pastor Atanas ni wazi kabisa hayuko katika ubora ambao mashabiki wa Mbao wangeweza kumtegemea. Inawezekana ni kwa namna ambavyo Mbao wamekuwa wanacheza, lakini sioni kama yuko katika kiwango bora sana hasa katika mchezo mkubwa kama huu. Lakini kwa upande wa Alliance pia unaweza kufanya mabadiliko pembeni, mtu kama Dickson Ambundo kama atapata nafasi katika mchezo wa leo, inawezekana Alliance wakawa katika nafasi nzuri ya kuweza kupata chochote katika mchezo huu, kwa sababu ni mtu ambaye ana pace nzuri.
Anasogea tena kihamisha uwanja kumtafuta Israel Patrick. Mwingiza tungi ndani kule kwenye hatari. Hashim Musa bado nafasi, anateleza nje tena. Vincent Filipo, Geoffrey Luseke, Said Hamis, Hamim pita nao Israel Patrick. Kona sasa kwa Mbao inaelekezwa lango la Alliance nyakati za ligi kuu. Hamim Abdul, kona yake inakuwa ni ndefu, pita nao Ali Musa tena kwenye eneo la hatari. Herbert Charles na Madaha Kelvin. Hans Masud nje kidogo eneo la hatari, anatengeneza nafasi bado ndani kwenye eneo lile Alliance, ondosha kabisa Geoffrey Luseke wanataka tawao ambao wajaribu kuweka tena mipango sawa. Hussein yaliyomo yamo. Hussein Seleman Kasanga kwenye eneo la hatari, mlinda mlango ametoka pishana nao, lakini mpira mrefu tena mbele, sogea tena Pastor Atanas, Pastor kataa, mlinda mlango Kelvin Richard, Alliance anasalimika.
Ya Ligi Kuu Tanzania Bara, tofauti na kama watapoteza mchezo huu.
Haya, Pastor Atanas kulia, ingiza ndani kule, anacheza tena, umekwenda nje. Herbert Charles Lukindo, Ali Musa pembeni, Vincent Filipo kwenye eneo la hatari, ingiza jaro ile ndani, uzuri anapishana nao, ingiza jaro ndani, uzuri makini kabisa, mlinda mlango Kelvin Richard anatoka tena na alichezewa ndivyo sivyo. Hans Masud kiuzia ndani, Vincent Filipo pita nao pembeni, sasa ajaribu tena kumtafuta Evageristus Mujwahuki, anaingiza uzuri. Sasa Bosa Evageristus Mujwahuki super sub anaingia na kubadilisha ubao 1-0 kwa Mbao. Alitumia advantage ya kuwa ni mrefu na kuchungulia namna ambavyo Kelvin Richard na kimo chake alivyosimama langoni. Hakuwa na namna zaidi ya kukwamisha mpira ule kambani. TKZ Shibobo bao 1, Alliance bila. Welcome to TPL. Karibuni sana Ligi Kuu Alliance. Salam za Evageristus Mujwahuki. Mbao wametangulia sasa bao 1. Unaocheza tena ndani Pastor Atanas fanikiwa kuweka mpira kwenye himaya yake pembeni kwa Vincent Filipo, anajaribu kusogea tena kwenye eneo la hatari ndani, bado kwenye eneo la hatari Mbao Bunde endelea kuzengea zengea. Hamim jaribu kupima tena Hamim. Wah! Balama sogea tena Joseph James zidi ya maarifa Herbert Charles Lukindo. Lukindo kwenda anapeleka tena, unakwenda nje. Herbert Charles Lukindo. Pastor Atanas anachezesha mpira mrefu mbele sasa, mbele umekuta tena Herbert Charles Lukindo. Lukindo anaingia kwa nguvu sana kwenye eneo la hatari. Amefika uzuri Godfrey Luseke. Siku wako nilitoa salamu za kutosha sana kwenye eneo la hatari, wanageuka wao sasa. Michael amechelewa, Shaban William. Dakika 3 zinaongezwa za nyongeza, hikma ya mwamuzi Athman Lazi cha kuchezoni. Hussein Seleman Kasanga alitegewa ndivyo sivyo kwa Martin Kigi, lakini Fyongo tayari ilikataa. Ali Musa Kombo wekwa chini na Israel Patrick. Kuna dabi na ndabi. Tunakoelekea ni kwenye ndabi ambako kuna ndundi na ball, ndio unapata ndabi, lakini dabi peke yake waamuzi kama kina Othman Lazi. Kadi ya njano kwa Israel Patrick, anaitwa na Hussein Kasanga, naye kadi ya njano, wakichochea chochea mpeto ule. Muda nao na taradad nyakati na Mbao kidume katika mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu 2018 2019, ikiwa ni mara ya tatu wanapata ushindi mbele ya Alliance, ikiwa ni mara ya kwanza wanapata ushindi pia katika mchezo wa ligi. Wamekwisha toka sare mara moja, lakini kwa upande wa ligi Mbao wanasalia kuwa ni vidume mbele ya Alliance. Ni mchezo wa kwanza wa ligi na wamepoteza. Bila shaka inavutia kwa kweli kuona timu za nyumbani zikianza kwa kishindo, licha ya kupoteza bao 1-0, wamecheza mchezo ambao unastahiki, na hata waliokuja kushuhudia shughuli hii au wale ambao walikuwa Azam Sports HD, mambo yameonekana kwenda wazuri kwa upande wao. Hakuna mpira ambao ulichosha kutizama.
Mwambia kwamba mwalimu, umefanya mabadiliko ambayo kweli yameleta tija. Mbao wanaibuka kidedea katika mchezo huu, wanaendelea kutengeneza rekodi yake dhidi ya Alliance.
Na moja kwa moja hivi sasa tunaungana na Masudi Lihenya akiwa na nahodha Wa Alliance pamoja na Evageristus wa Mbao FC.
Naungana na wachezaji wa timu, nikianza na nahodha wa Alliance Hans Masudi, kwa upande wao wakiwa wamepoteza mchezo wa leo. Hansi, mchezo wa leo kwa mchezo muhimu sana kwenu, ikiwa ni mchezo wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara mkishiriki msimu huu. Lakini mmekaribishwa kwenye ligi kuu kwa kufungwa goli moja na Mbao FC wakiwa kama mahasimu wenu ama dabi ya Mwanza. Kwanza hilo unalizungumziaje, na ikiwa wewe ndio goli limepatikana baada ya kupoteza mpira?
Mchezo ulikuwa mzuri. Cha kwanza ningependa kumshukuru Mungu maana tumemaliza salama. Nadhani tutajipanga katika mchezo uliofuatia, maana ni mchezo wa kwanza. Bado tuna michezo iliyobaki kama takriban 37. Nadhani tutafanya vizuri. Japokuwa mchezo ulikuwa ni muhimu kwetu sisi, maana ndo msimu wetu wa game yetu ya kwanza, afu ukiangalia ukizingatia hawa ni wapinzani wetu ambao ni Mbao, ambao tupo jijini Mwanza. Tulikuwa tunatarajia ushindi, lakini tumeweza kufanya makosa na wameweza kutumia makosa hayo ambayo tumeyafanya sisi, wameweza kupata ushindi wa pointi 3 muhimu.
Mmeonekana kwa wageni, mkiangalia katika kipindi cha kwanza mmeonekana mkicheza vizuri, lakini makosa ya hapa na pale yamekuwa ni mengi katika timu yenu. Hivi unahisi ni nini hasa ambacho kimesababisha matukio kama hayo yakajitokeza?
Kwenye mpira matokeo kama hayo hapa, kwa sababu matatu, kuna kufungwa, kudraw na kushinda. Nadhani sisi katika hayo matokeo matatu tumepata tokeo moja ambalo tumefungwa. Nadhani sio kwamba itakuwa ndo mwisho wetu, hapana. Nadhani tutajipanga vizuri kuweza kufanya vizuri zaidi, japokuwa tumefanya mistake nyingi. Nadhani makocha wameyaona na kazi ili tutapoingia katika mechi ya pili tutafanya vizuri zaidi na kuweza kubuka pointi 3 muhimu.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Hansi huyo Masud akizungumza nami akiwa nahodha wa timu ya Alliance ya Mwanza, naye Evageristus Mujwahuki mfungaji wa goli pekee kwa upande wa Mbao FC akiwapa pointi tatu muhimu kwa siku ya leo. Kwanza unajisikiaje kuwa mtu wa kwanza katika timu yenu kupata goli katika mechi ya kwanza?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila jambo. Pili, timu kama timu tumejiandaa na hatukuwa tumejiandaa kwa ajili ya dabi tu, tumejiandaa kwa ajili ya ligi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakishukuru kwa sababu tumecheza kitimu, kwa sababu goli sijafunga peke yangu, ila goli tumefunga timu nzima kutokana na maelekezo ambayo mwalimu alitupatia, na unaweza ukaona mchezaji mwenzangu kaweza kunipa assist. Kwa hiyo inamaanisha ni kwamba hata yeye mwenyewe kafanya kitu ambacho nimemaliza kazi ambayo wenzangu walikuwa waishaianza.
Mimi nakushukuru sana.
Nashukuru sana.
Mujwahuki.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.